Naomba uongozi uupokee ufafanuzi wangu kwa uelewa, huku nikisisitiza kuwa ninaendelea kuiheshimu timu, viongozi, benchi la ufundi pamoja na majukumu yangu kama mchezaji wa klabu. Mwisho wa kunukuu barua. Sawa. Sasa Young Africans wao msimamo wao ni upi? Young Africans ilishafanya jitihada za kuandika barua Israel Patrick Mwenda arejee kazini, ila yeye aliendelea ili aendelee kupata stahiki zake kama mshahara na bonasi, ila wanashindwa kumlipa stahiki zake kwa sababu ni mtoro kazini. Sasa msimamo wa Young Africans ni huu. Msimamo wa Yanga ni Israel Mwenda arejee kazini kutimiza majukumu yake, maana bado amesalia na mkataba wa miaka 2 na Yanga baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka 3 ambao ameutumikia mwaka mmoja pekee. Sasa Mwenda, wewe unajifanyia tathmini wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe unaamua kukaa pembeni. Hivi inaeleweka hii kweli jamani? Eti ndugu zangu, hii imekaaje hii? Yaani hii imekaaje? Mtu msikilize Bwana Ali Shabani Kamwe, inawezekana akatupa ufafanuzi. Hii imekaaje hii? Yaani mchezaji yani yeye kama yeye yani amekaa akajifanyia tathmini yeye mwenyewe yani Mwenda mwanangu baharia. Yaani kawaza. Yaani kawaza Israel Patrick Mwenda, kawaza kweli kweli, yaani kawaza sana mwanatu Mwenda, kawaza sana, alafu kajichukulia maamuzi. Ali
Chache zilizopita.
Karibu.
Kwanza kabisa, Pomkai, Yanga ni taasisi ya mpira wa miguu ambayo inafanya kazi chini ya miongozo yote ya TFF, CAF na FIFA.
Naam.
Na katika miongozo hiyo kwenye kudili na mchezaji iko miongozo ambayo tumepewa kwenye kutambua wasimamizi wa wachezaji kama taasisi, kwamba unamtambua msimamizi wa mchezaji kwa namna gani.
Naam.
Sasa mzee Mwenda kama ambavyo amezungumza hapo, anaweza kweli kuwa baba mzazi wa Israel Patrick, lakini kwa taasisi yetu hakuna mahala mchezaji huyu alimtambulisha kama msimamizi wake au mwakilishi wake kwenye mambo ya kimkataba.
Naam.
Mora bwana. Sasa baada ya mzee kamwaga jingi kweli kweli. Sasa klabu inafanyaje sasa Ali?
Kuhusu tuhuma za rushwa ambazo zimeelezwa hapo na mzee akautolea mfano mchezo wa dabi dhidi ya Simba ambao uliisha goli 2-2. Mchezo huu Pomkai, Israel Patrick Mwenda alicheza, lakini nipende kutaarifu umma tunapozungumza hivi public tuwe ni watu ambao wenye kumbukumbu ili tusipoteze au tusidanganye umma.
Yep. Naam.
Baada ya mchezo huu Young Africans ilicheza michezo mingine mitano na Israel Patrick Mwenda akiwa sehemu ya timu. Mchezo wa mwisho wa Israel Patrick Mwenda ni mchezo uliopigwa uwanja wa KMC dhidi ya Namungo Football Club, Israel Patrick Mwenda akianza mchezo huu. Inaeleweka vipi leo unasimama mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba Yanga walimsimamisha huyu mchezaji wakimshutumu ameuza mechi kwenye mechi dhidi ya dabi, alafu Yanga hiyo hiyo ikaendelea kuwa na huyo mchezaji na ikamtumia kwenye mchezo wa tano tena mbele dhidi ya Namungo Football Club pale KMC, ambapo Yanga tulishinda goli 3-1. Kwa hili pia inabakia kuwa swali la kujiuliza kwenye wachambuzi hapo na Watanzania ambao wanafuatilia mahojiano hayo kwamba Israel Patrick Mwenda baada ya mchezo huu ambao unasemwa bado Young Africans aliendelea kutumika na bado aliendelea kucheza, na mchezo wake wa mwisho ulikuwa mchezo dhidi ya Namungo Football Club ambao ulipigwa, sina kumbukumbu exactly ya tarehe, lakini michezo mitano baada ya mchezo.
Haya bwana, Ali Kamwe huyu bwana. Sasa tunafanyaje?
Inakuwaje? Sasa Mwenda bwana, Yanga wanasema hivi.
Barua ambayo ameiandikia club ameandika.